Ati alitumia simu yako.
Charlene.
Si yeye. Babe, is Arif. Hadi ukasema ushamnyoa nywele before it's too late. Ati ndio mtoto akizaliwa mkuwa tunafanana. Babe, after umenyoa nywele ulipeleka wapi?
Mimi nikikunyoa nywele nilienda nikazitupa in the toilet.
Wapi? Babe, si hapo umesema umepeleka kwa mganga.
Mimi najua mganga. Mimi sijui mganga actually.
Babe, nani mlikuwa mnachat naye unasema umepeleka kwa mganga?
Mimi sijakupeleka kwa mganga.
Hey, babe, acha kunibeba ufara. Usinibebe ufara hapa.
Mimi sikubeba ufala.
Ati unataka mwende kwa mganga lini? Babe. Eh, nywele zangu ulipeleka wapi?
Sina kwambia nywele nilitupa kwa choo. Nilikumaliza nikazitupa kwa choo.
Kwa sure mimba yenye uko nayo ni yangu.
Yeah, si ni yako.
Ambapo hapo unasema mtoto atoke akifanana na mimi ukipeleka kwa mganga.
Mi sijui mganga.
Babe, sielewi hapo unamaanisha ni nywele zangu ulipeleka wapi?
Kata zile nywele. Hapo sikumwambia chochote hiyo nywele naenda kufanyia nini.
Mganga alipeana condition ni specific nywele za kama ni hizo ndio zinahitajika.
Za sehemu za siri. Hizo ndio zinahitajika. So ndio mimi huyu akaenda kafanya, Nana akaenda kafanya hivyo, akaniletea, nikamwambia nitazipeleka Friday. But mimi nilikuwa nimeambiwa na mganga hizo nywele zisilale kwangu kwa nyumba. Zinafaa zifike kama mimi nimeshazipeleka kwa mganga. Na immediately nikazipeleka.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nana, umekuja hapo ukadanganya wasee aje? Kwa sababu mi nimepigiwa simu, nikaambiwa tu story mob na kuja ukanianika kwa TV na udem najua anatoka kwa TV. So mi nilikuja nikakutafuta.
Hapana. Lakini si nilikuelezea kila kitu.
Yeah, ulinielezea. But mi tulipoanza nawe relationship tulianza as a friends. It's right. But ikakuja ikaingilia katikati, ukaleta leta more issue, ukasema oh, nataka kufurahisha ndoa yangu, nataka mtoto. Nikakwambia kitu ya kwanza, mimi niko na familia na ikileta hiyo issue ikuje bwana yako hata kuja kuleta maneno mingi about huyu mtoto. Ulinijibu nini?
Ati?
Wakati nilikwambia huu mtoto mwenye unatafuta, bwana yako hata kuja kuleta shida, ulinijibu nini?
Nilikwambia ndio ataleta shida, lakini nilikwambia just keep it on. Tufanye in secret.
After there, I think nilikwambia secret vitu mingi kuja nilika baadaye. Na kutokana na mimi venye mimi nilikuwa najijua, tulikuwa friends. Na mimi nilikuwa najua ni wife wa mtu. Na ukaniambia unafanya hivi ili ufurahishe ndoa yako. Na ukifuatilia vizuri, wewe ndio ulinitafuta. So mbona mambo imekuja kwa mob, napigiwa simu, naelezewa tu story mingi kutokana na issue yako na mzee wako. Mimi natokea wapi hapo?
Okay, issue yangu na mzee wangu ni zile nywele za kisiri ambazo tulinyoa, hizo ndo nataka kujua wapi zipo, unaelewa? Hizo ndo mzee wangu anataka kujua penye ziko.
Yeah. Okay, nywele mimi nilishapeleka kwa mganga. Na nilipopeleka hizo nywele nilikuwa nataka kutoa kafara mama wa mume wako.
Sasa mbona hukuniambia?
Singeweza kukuambia kwa wakati ule kwa sababu ingekuwa kazi sana, ingechukua long kuchukua kupata hizo nywele.
Ehehe. Sasa unataka mama mkwe wangu akufe sasa surely. What if huyo mganga amefanya si mama mkwe wangu basi atakufa ama nini?
Communication yako ndio ilikuwa mbaya kwa sababu wakati ulikuja kwangu mtoto, mi nilikuwa najua anatafuta nini. So mi venye nilipata zile nywele na immediately mi nikazipeleka. Juu mimi nilikuwa nimeitishwa already mapema.
Kwanga serious.
Mganga alikuwa ameniharakisha. So hakuna venye ningekaa na hizo nywele na already mganga aliniambia hiyo nywele hazifai kulala kwangu, zinafaa zilale kwake.
Zingine unajua mi nasikia ni kuzambe tu. Sasa surely. Surely. Si ungeniambia basi itafanya huyo mama mkwe basi afe. Si ungeniambia?
Kuna venye ningekuambia na venye ulikuwa unakuja kwangu, ulikuwa unakuja, ulikuwa umeniambia kuna
Eh, nilikuwa nakujia mtoto juu sikuwa najua kama ati ita make pia mwenye amezaa mzee wangu afe. Sawa? Sikuwa najua hivyo, unaona?
Ilibidi nikudanganye kwa sababu ningekuambia hivyo mapema singezipata hizo nywele. I hope hivyo ndio nimekuambia mwanzo.
Nikuulizaje Mr. Arif, uhusiano wako na Nana ni mgani? Juu kwenye text tulipata mnaitana my love and I love you too.
Okay. Mimi na Nana tulianza as friends. Tukukuwa kama tunatafutana in love. Tulikuwa friends tu. Ndio after that tumemaliza around 8 to 9 months. Ndio Nana akaniambia mwenyewe, nimejaribu kona zote, nimetamani kuitwa mama. Kiona wenzangu wanapita kama wanabeba watoto, mi sifurahii. Na ndiposa hapo nikamuuliza swali, na umeongea na mume wako kuhusu hili swala? Kaniambia wacha niende to the straight to the point, mume wangu hawezi kunipa mtoto, ako na shida ya nguvu ya kiume. So nikamuuliza na so solution ni gani? Sio hapo ndio Nana akaniambia sijaribu kujiongeza, solution ni kuwa venye niko hapa, nimetumia kila dawa na kila aina ya kienyeji na sijapata mtoto, so solution inaweza kuwa ni wewe. Ndio hapo mimi nikamwambia Nana, sisi hatuja date na wewe, hatujakuwa in good relationship, tumekuwa as friends, so itafikia wapi tuanze mambo kama haya? Ndio after there nikamwambia utanipa muda nifikirie, alafu nitakuja na jibu. And after there the following day yenyewe hisia mimi ikaniingia, nikakutana na Nana nikamwambia ile ombi lako nafikiri kwa akili yangu itakuwa sawa, wacha tuifanye, lakini iwe siri. So after there ndio tukafanya mara moja, na kumbe alikuwa kwa nyakati za siku zake na nini na nini, ndio ikatokea venye ilitokea. Na hata mi sikuwa najua kitu ya kwanza ako mjamzito because hakuja kuniambia, Haukuja kuniambia,
Ati? Oh, sikuja kukuambia.
haukuja kuniambia kwa sababu wakati nilijaribu tulifanya hii kitendo, tulifanya hii tendo kwanza, alienda akapotea karibu almost 3 to 4 days.
Sikuja kukuambia. Unasikia hadi unaduka mbele ya nini? Mimi nikapotea.
Ndio nikamtafuta tena, nikamuuliza, "Hey Nana, what's going on?" Ndio akakuja kuniambia, "Hey, tulimess, tulipata, I thank God it's already for now niko na ball." Nikamwambia it's okay but kile tutafanya ndio mume wako asijue mtoto ni wangu, utanitafutia nywele za sehemu ya siri yake alafu utaniletea, najua kile nitafanyia. So wakati aliinsist kuuliza maswali, nikamwambia aje, alikuwa ana insist utafanyia nini nini, uta happen nini hapo, nikamwambia ukitaka kujua mengi zaidi niachie. Wakati aliinsist, nikamwambia nitaifanya huyo mtoto afanane na yeye mwenyewe, hata akizaliwa atatokea kama yeye mwenyewe, so haitakuwa rahisi kugundulika mimi ndio baba ya mtoto. So after there ndio Nana akasema, "Oh, is a good idea." Nikamwambia okay. So na mimi
Jibu wangu ni mbona hukuniambia itafanya mpaka huyu mama afe? Ah, itafanya mama mkwe wangu akufa.
So after there, after there bado naelezea. After there hiyo nywele ndio mi nilikuwa najua, mganga alikuwa ashaniambia kila kitu venye hiyo nywele nitaleta na venye nitapata usaidizi kupitia ile nywele.
Tulia Nana.
So ndio mi nikaambia mganga it's okay, nitaipata juu mwenye nimetumia ako karibu sana na yeye. So ndio yeye akakata zile nywele. Hapo sikumwambia chochote hiyo nywele aenda kufanyia nini,
Mganga alipeana condition ni specific nywele za kama ni hizo ndio zinahitajika.
za sehemu za siri. Hizo ndio zinahitajika. So ndio mimi huyu akaenda kafanya, Nana akaenda kafanya hivyo, akaniletea, nikamwambia nitazipeleka Friday. But mimi nilikuwa nimeambiwa na mganga hizo nywele zisilale kwangu kwa nyumba, zinafaa zifike kama mimi nimeshazipeleka kwa mganga, na immediately nikazipeleka.
So Nana kukuja alikuja late, so ndio mimi nikajaribu kumwelezea venye kulikuwa. Kiukweli ni kuwa hiyo nywele haikuwa iende ibadilishe mtoto akufanane na mume wake, ilikuwa niende nitoe mama wa mume wake kuwa kafara, and that's why tulipatana na Nana tukafikia hapo. I think sidhani kama kulikuwa na issue ingine. Mimi sijawahi patana na mzee wake kutokea hapo, na Nana hajai niambia nini na happen kutokana na mzee wake na ball. So hadi tumefikia hapa ndio naona mambo yametokea na yamelipuka.
So intention zako zilikuwa gani? Juu umesema mganga alikuwa ashakwambia hizi nywele ni za kutoa kafara, na wewe ukaproceed ukaenda ukachukua zile nywele na ukadanganya Nana mtazipeleka on Friday.
Yeah.
Intention zako ni gani?
Intention yangu ilikuwa ni ule mtoto afanane na baba ya mtoto, ule mtoto wangu afanane na baba ya bwana ya mume wake sasa, kwa sababu zile nywele ikuwe rahisi hivyo ikuje ifanyiwe maneno alafu mtoto afanane na baba ya mtoto. Ilikuwa ni lazima kuna mtu mmoja ataenda chini ambaye ni mama ya kijana ya kama sacrifice, ndio ule mtoto afanane sasa na mume wake na mume wa Nana, mzee wake sasa.
Kama sacrifice. Okay.
Yeah.
Unapenda Nana?
For real sense mimi sipendi Nana kwa sababu I have my family. Niko na mke na watoto watatu na mimi na Nana ni kama tulikuwa tuna have fans. I think unanielewa, na yeye ndiye alinitafuta kunielezea mambo na issue ya familia yake, so na nikaona juu ameomba na mtu akiomba huwezi kataa, so ikabidi mi ni react naye the one day, na hapo ndio ikajaribu ikafanyika hivyo, ika happen.
Na unajisikia unasema.
So in short wewe ni sperm donor. Mtu akiwa anataka kudonatiwa you are much available. Juu umesema ya kwanza humpendi.
Hapo yeah. Yeah, simpendi for real, simpendi. Is my friend, ni rafiki yangu mimi.
Lakini si tulienjoy.
Yeah. Kuenjoy nilienjoy.
Ehe.
So after there kuenjoy si shida, unaweza enjoy kitu alafu ufurahie, lakini after there mi sikutaka tuendelee sana because my wife angejua hii story ingeleta shida, because mi napenda familia yangu. Kitu ya kwanza Nana, mi ningependa mshauri, yeye ndiye alini convince na venye alikuja na ile njia ya temptation. So unajua wakati huu wa kisasa, wasichana wa kisasa wanavaa njia ya temptation, wanaweza kujaribu hadi ufike.
Temptation.
So after there ndio niende nimwambie nifikirie, nimuite, nilikaa chini nikafikiria, nikaona yeye ni msichana mrembo. Naweza have fun na yeye kama ni mtoto anataka, mi naweza pata part time yangu ya kuenjoy na yeye anaweza pata time yake ya kufanya nini, ya kupata mtoto. Kama God amepanga ni mimi nitampea mtoto, ni hivyo. So after there ndio mimi nikaachana stori za Nana. Sijawahi fikiria kumdate tena. Juu venye yeye alikuja kwangu, kitu ya kwanza aliniambia anapenda ndoa yake na anapenda mume wake, lakini kufikia pale kitu inayosumbua ni mtoto, anatamani kuitwa mama. So mi nikamwambia kuitwa tu mama, kama mzee ameshindwa, mi nitaweza fanya nini? Nitaweza tekeleza hiyo jukumu, lakini mimi itabaki kwangu kama heartbreak, kwa sababu ule mtoto naona ni wangu, si wa mume wake, ni wangu. So itafika mahali mimi pia nitaanza kufeel nataka huyo mtoto, na already nishafanya kitu, mtoto anafanana, anaenda kufanana na baba yake, so itakuwa ngumu mi kurudisha ule mtoto.
So ishapitishwa
Yeah, ishapitishwa,
na huo mganga ashafanya kila kitu, so hata tukienda huko hatuwezi zipata hizo nywele.
hatuwezi zipata juu already ashamalizia kazi yake. Juu wakati zilifikishwa hivi, mimi alinipatia kitu niwekelee nywele juu. So hiyo kitu alinipatia niwekelee nywele juu, niliziwekelea hapo.
Uko serious surely.
So kuziekelea hizo nywele hapo juu, ndio huyo mganga akaniambia unaweza ondoka, alafu utanipatia time, utarudi kesho. So wakati tulikuwa napanga meet Nana, nikamwambia utanipata, niko shughuli, juu niliambiwa niende peke yangu, nirudi peke yangu. So ndio nikamwambia ni sawa. So mimi nikamwambia Nana niko na shughuli kidogo, 1 2 3 nitakucall back alafu tutameet tuongee.
We jibu swali yangu. Sasa mama mkwe wangu atakufa ama?
Yeah, I think juu nishamaliza kila kitu.
I think.
Kwa sababu mganga alishaitisha kila kitu na nikamaliza.
So after there, madam, I think sidhani kama kuna issue ingine labda Nana ako naye yeye na mzee wake, kwa sababu mimi nilishamaliza.
Na nikuulize, what if hiyo kitu kama itamake? What if hiyo kitu kama itamake ushaua mama? Hiyo kitu itamake sema tutabadilisha huyo mtoto ndio sikatai. Kama itamake, huyo mganga kwambie haitamake.
So kufikia hapo siwezi jua because mimi si mganga. Mganga mwenyewe aliniambia tukifanya hivi na hivi, mama ya huyu mume wako akufe, huyu mtoto atafanya ilikuwa siku ya kwanza mimi kupeleka hiyo nywele. But huyu amekuwa mtaalamu wangu, amekuwa mganga wangu yani.
Oh.
Yeah, amekuwa mganga wangu, amekuwa akinifanyia mambo zangu mingi.
Mimi the only thing I need sahi. Sawa, nataka nywele. Hiyo tu ndio kitu nataka.
So nitakutolea wapi nywele na
Mimi sitaki kujua, mimi nataka nywele.
So hapo itakuwa ngumu mimi kujibu kwa sababu nywele nilishazipeleka.
Hapana, nipatie nywele. Stories zingine mimi sitaki mwanamke wangu akufe juu ya nini?
Lakini Nana, we are agreed. I think you are agreed.
Agreed na nini? Nataka nywele.
So Sasa nitazitoa wapi?
Hiyo ndio kitu mimi nataka. Utaenda kwa mganga mwambie afanye vile atafanya, vile alifanya muuguza, mimi sitaki kujua.
No. Siwezi rudi pale kwa sababu nishamaliza kazi yangu. Kazi yangu ilikuwa rahisi.
Ushamaliza kazi yako, my foot. Nataka nywele.
Wakati ulikuwa unakuja kwangu, ulikuwa unanitafuta nikupatie mtoto. So kufikia hapo venye ulikuwa unanitafuta nikupatie mtoto, ulikuwa na lengo gani? Juu sasa lazima tu ulikuwa unataka usaidizi kutoka kwangu. I think wewe ulitaka mtoto, mimi nikakusaidia nikakupea mtoto. So ukatafuta njia yenye nitakutafutia mume wako asijue mtoto ni wangu. So hapo the way ningefanya ni kuitisha kitu yenye mganga ameniambia tufanye. So hapo nikirudi kwa mganga saizi utakuwa umeharibu kila kitu.
Eh, nitakuwa nimeharibu kila kitu, mimi sitaki kujua. Mimi nataka nywele.
So hapo kama unataka nywele, I think wewe unaweza fuata mganga mwenyewe. Lakini mimi hapo mimi siwezi kuambia.
Nifuate mganga kuna penye mganga wako.
Siwezi enda kurudisha nywele.
Nataka nywele.
Sikiza, siwezi enda kurudisha nywele, siwezi enda kurudisha nywele na already kitu ulikuwa unataka nishamalizana naye.
Msee. Nataka nywele. Sawa.
Mganga ashatumia nywele. Mali nimeweka hapo already hakuna iwezi tolewa pale.
Aha.
Yeah. So I think hapo solve mambo yako na mume wako.
Cheki, nipatie nywele ama tukosane na wewe.
So nikukatie zangu?
Ah, mimi sitaki zako, nataka za mzee wangu. Unipatie nywele ama tukosane na wewe. Mimi nataka nywele mzee.
Nana, you No, cheki.
Mpigane.
Nana, tuta behave hivyo because sababu venye uliniambia vizuri ulitaka usaidizi kutoka kwangu.
Eh, mimi nataka nywele bro. Nataka nywele.
So nitolee wapi?
Mimi sitaki kujua. Unipee nywele mzee.
Okay, mimi nishamaliza kazi yangu.
Mimi sitaki kujua, so unipe nywele.
So whatever kitu happen, mimi sitaki kujua.
Yeah, mimi sitaki kujua. So na huyu mtoto wako?
Mtoto wangu? Tangu lini mtoto wangu tena?
Hey, le, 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 le. Cheki, unipe nywele.
Mtoto si wangu.
Nataka nywele.
Mtoto nishamaliza kazi yake. Mtoto ako kwa familia.
Mimi sitaki kujua. So usinipatie, sasa usinipatie nywele basi wewe.
Sasa ndio nakwambia mtoto si wangu.
Usinipe nywele wewe. Ni nini? Usinipe nywele.
Unasikia? Nywele nakutolea wapi?
Ngoja, Tuko hapa kutafuta solution.
Nywele nakutolea wapi? Oh.
Your husband alisema tuite your Arif hapa akuja explain ndio tuweze kutrack hizo nywele mahali ziko. Mr. Arif, unaweza peleka mahali nini ziko kwa huyo mganga?
Siwezi wapeleka.
Mbona?
Juu bwanake kile kitu anataka ni kujua nywele zake zilipelekwa wapi.
Because
Wapi?
Mi nywele nilishazipeleka penye zilikuwa zinaitishwa. So hakuna venye naweza rudi tena pale. Juu mganga alinikataza. Zikishafika hataki kuona nikirudi tena. Juu alikuwa ashaniambia utakuja kusumbuliwa na hizi nywele. Usiniletee watu hapa wakujie unakujia nywele. Ujue venye utafanya ni utazuia hiyo kesi huko. Juu akifika hapa nyi wote nitawaharibu.
Na kama yeye anataka kuhudumiwa na huyo mganga, unaweza mpea connection?
Kuhudumiwa na mganga.
Eh.
So hapo yeye atafute mganga wake kwa sababu mimi huyo ni mtaalamu wangu. Juu mimi mtaalamu wangu mimi mwenyewe nilimtafuta. So kila mtu ana njia zake za kutafuta wataalamu wake. So mimi nilitafuta mtaalamu wangu kwa sababu ya kunisaidia mambo zangu. So hapo mimi hata mimi tukitembea na tukifanya hii kitendo, yeye mimi nilimuelezea kuna mtaalamu wangu ataweza tusuluhishia hii jambo kwa urahisi sana. So yeye ndiye anafaa mimi akaniambia tunaweza enda wote, nikamwambia hatuwezi enda wote kwa sababu huyo mtaalamu ni wangu binafsi. Sijui kama kuna watu wengine. Wewe ukitaka kujuana na huyo mtaalamu utafute venye unaweza mfikia. Lakini huyo ni wangu. So aliniambia nikipeleka hii kitu ikiweza happen, aliniambia kitu kama itakuja tokea. So nikuwe ready kwa kila kitu. So ndio nikamwambia I'm ready. Juu mimi nataka kufavor upande wa msichana kwa sababu msichana mwenyewe anataka mtoto afanane mume wake ndio afurahishe ndoa yake. So hapo mimi nilikuwa najaribu kufavor msichana kwenda kwa mganga, lakini ingekuwa real sense mimi nataka mtoto, mimi singeenda kwa mganga. Ningesema aze mtoto mimi nitafanya nini? Nitachukua mtoto wangu na nilee.
Singekataa. Lakini sasa yeye aliniambia anataka huyu mtoto afanane mzee wake. Because kwanza hapo nilifikiria. Nikamwambia sasa kitu tutafanya, nipatie 2 days niende nikafikirie. So nikarudi nikapigia, nikaenda kutafuta mtaalamu wangu kwa msitu. Ndio nikamwambia mtaalamu wangu iko hivi na hivi na hivi na hivi, tukamess. So tutapata suluhisho aje? Wakati alifanya zile mazingaombwe zake pale, akafanya fanya sarakasi zake pale, akaniambia tunataka nywele za sehemu ya siri ya huyo mume. So ndio nikamuuliza hiyo nywele zitatufaidi na nini? Ndio akaniambia.
Na mbona hukuniambia? Mbona hukuniambia tuende?
Singekuambia because huyu mtaalamu wangu.
Mbona hukuniambia tuende?
Wewe ungetafuta mtaalamu wako.
So already ushaenda na vitu za umeenda na nywele za bwanangu.
Nimeenda na nywele kwenda Nimeenda na nywele kukusaidia, kukuprotect wewe, kuprotect ndoa yako.
Ni nani kwako? Kuprotect mimi, kuprotect mimi ndo kuwa mama ya wenyewe.
So hata huyo mama amezeeka. So unangoja unataka aishe kufanya nini?
Amezeeka. Wewe unajua already kuna familia yako already.
Yeah, I have my family. Na first nilikuambia mimi napenda familia yangu.
I have my family. Hata ujisikii unaongea wewe.
Okay, madam, ilikuwa hivyo I think. Sidhani kama niko na kitu naweza ongezea.
So bwanake alikuwa anataka tu kusikia part yako. Nikimpigia simu akuje hapa, hizo vitu zote umesema unaweza confess.
Yeah, mimi naweza confess.
First of all, huyu hapo amesema hiyo story ya mama.
Yeah. Yeah.
Mama yake kusacrifice.
Mimi sikuwa najua.
Na hapo unajua kama nywele zishapelekwa.
Yeah.
Are you ready to confess?
Yeah, I'm ready to confess because already nishafanya kila
Acha nikwambie kitu moja. Ukiniharibia ndoa yangu, maisha yako itaenda mzuri kama ukijua hivyo.
Sawa.
Unajua mimi we
Mimi najua yangu itaenda mzuri kwa sababu nilishatengeneza kila kitu pande yangu.
Nilishatengeneza kila kitu pande yangu. Wewe nichunge sana, Mjaluo my foot.
Okay. I'm a Luo my foot, your foot. Kati ulikuwa unalala mimi hukuwa unajua mimi ni your foot.
Love that you show me. I cannot take it for granted. Love that